Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Leo nimepata nafasi ya kukutana na brother hapa ambaye huyu yeye aliwahi kuwa tajiri wa pesa za kichawi, yani kupitia waganga ndio ambao walimpa utajiri na wakampa pesa, akafanya matukio mengi makubwa na ya ajabu, kutoa makafara, kuua, kufanyaje, vitu vingi vya kutisha. Kwa hivyo tuko naye hapa na atatuelezea ili kuwaje, utajiri wake aliupatapata vipi, aliupoteza vipi, na namna ambavyo matukio yake mazito ambayo aliyafanya. Kwa hivyo niko naye hapa na nazungumza naye. Bwana, mambo vipi mzee?
Da, salama tu brother, za kwako.
Kwema kabisa.
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu kwema.
Wakati unanielezea kwamba namna ambavyo ulivyokuwa umepata huo utajiri ni kama vile umenishtua, kwa sababu nimefanya story na watu wengi, lakini hii ya kwako naona kama vile kuna utofauti mkubwa, mambo yamekuwa ya ajabu zaidi. Lakini nataka tuanzie mwanzo kabisa, japokuwa umesema kwamba unataka ufiche uhusika wako kwa sababu za kiusalama na nini, lakini tuanzie tu mwanzo, pengine hata usipotaja hayo majina, lakini utuelezee kwamba wewe ulikuwa unaishi kijiji gani, ulikuwa unaishi mkoa gani, ulisoma wapi, familia yako na vitu kama hivyo.
Shule mimi nimetokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Malinyi, kitongoji cha Kipenyu. Shule ya msingi nilisoma Kipenyu, sekondari nilisoma Mtimbila.
Okay. Hizo ni sehemu za Morogoro huko.
Zote ni sehemu za Morogoro.
Okay, shikilia.
Ila nilibahatika kusoma mpaka form 4. Na ufaulu wangu ulikuwa mzuri wa kwenda advance.
Okay.
Ila sikuweza kuendelea kutokana na familia yangu ilivyokuwa, yani maisha ya nyumbani kwangu yalivyokuwa duni.
Okay.
Si katika familia yetu tumezaliwa saba.
Watu saba.
Saba, na katika hao saba hao mimi ni kijana wa tano. Wa kwanza alikuwa ni kakaangu, wa pili alikuwa tena ni kakaangu, wa tatu akawa wa kike, wa nne akawa wa kiume, mimi nikawa wa tano, wa sita na wa saba alikuwa ni mapacha wa kike hao.
Okay.
Katika familia yangu, yani kiufupi si familia nzima, katika watoto alobahatika kidogo kuwa na maisha kidogo ya mazuri mazuri ni mimi. Na kiukweli yani mimi yani tangia naanza kujitambua, yani tangia nianze kujielewa kwamba mimi ni mimi, babangu mzazi mimi sijawahi kumuona katika macho yangu.
Kwa hiyo kufanikiwa kumuona baba.
Sikuwahi kufanikiwa kumuona baba, yani kwa sababu nimeambiwa yani mzee alifariki bado mimi mdogo sana.
Aisee, pole sana.
Asante kaka. Kwa maisha yakaendelea vile kwa shida. Kakaangu huyo wa kwanza yeye alikuwa ni mtu mmoja kwamba anapenda, yani naye alikuwa ana ndoto za utajiri. Yeye kazi yake alikuwa anafanya migodini. Kipindi mimi nipo darasa la 5 kama sikosei, kakaangu yule alitoweka pale nyumbani. Na kwa story ambazo tulikuwa tumezipata, yeye kazi yake ni migodini.
Aliondoka.
Ila tangia aondoke mpaka hivi leo sisi hatufahamu kwamba ni mzima ama amefariki.
Okay.
Kakaangu huyo wa pili naye ni mlevi, yani ni mlevi mmoja, yani si msemeji, yani kumuelezea kupindukia, ni ulevi uliokithiri, naye anakunywa pombe za kienyeji, unajua kule kwetu.
Mlevi wa kupindukia.
Yani haeleweki kiufupi. Huyo dada yangu naye tuseme kama mama yangu ana bahati yani mzazi wake.
Uzazi wake.
Dada yangu naye niseme ni malaya, labda niseme hivyo. Yani mwanamke ambaye hajatulia. Naye hivyo hivyo unakuta utasikia tu story bwana akijisikia kupiga simu. Hapo unakuta hata mwaka unakatika. Bwana mimi nipo labda Songea, yani ni mtu fulani wa kwa mama mikoa. Tunajua ndugu zetu matukio mengi.
Mtu wa matukio mengi.
Huo unafuata tena mwingine wa kiume, huyo yeye alikuwa labda niseme sio anapenda mambo ya kishirikina. Yani yeye alikuwa yani ni msaidizi wa mganga, yani alikuwa anapenda penda sana mambo hayo.
Ndio shughuli zake.
Shughuli zake, yani msaidizi wa mganga ni mpaka kesho bado shughuli zake ni hizo hizo.
Yaani anapenda mambo ya uganga.
Mambo ya uganga. Wanne ambayo ni mimi, naomba nitaelezea sasa maisha niliyopitia. Hao wengine ni bado wadogo, yani mpaka sasa hivi hapa ni wanasoma wa kike hao. Yaani kwa sasa hivi ni marehemu wote wawili, ila kwa kipindi hicho mpaka natoka mimi pale alikuwa bado wanasoma. Na mama yangu mimi ni mlemavu. Kwa hiyo yani kifupi familia yangu mimi ndio jinsi ilivyo, yani kwa maisha ilivyokuwa hivyo kwa maisha kwa kipindi hicho.
Ilivyokuwa hivyo kwa wakati huo.
Maana ni muda mrefu tangia 2002.
Okay. Maanake sasa pale nyumbani ulikopo Hao wadogo zako wewe na huyo kaka ambaye alikuwa ni msaidizi wa mganga,
Ama Huyo mlevi tuseme kama nisemsabe kama alikuwa hayupo, Alikuwepo.
lakini alikuwepo. Lakini dada na kaka mkubwa hao ndo watu ambao walisambaratika.
Walisambaratika kabisa nyumbani.
Okay. Maisha yalikuwa yapoje pale nyumbani?
Huyo mlevi, maisha pale kiufupi ndugu yangu, maisha yalikuwa ni magumu sana. Kwa sababu pale yani msaada ulikuwepo ni mdogo sana kwa huyo ambaye anafanya kazi ya uganga. Yani ndio alikuwa kama tegemezi kwa kipindi hicho. Na alikuwa hana maisha hayo, unajua kazi ya kufikiriwa kwa mtu Kwa sababu alikuwa ni msaidizi, yani msaidizi wa mganga. Maisha yalikuwa ni tight sana kwa kipindi kile. Maana hata mimi kusoma kwangu sikufichi kaka, nimesoma kwa shida. Hiyo shule ya msingi yani na maisha kijijini najua yani. Yani ni shida juu ya shida. Unakuta unaenda mtu shule hata kile kipande cha muhogo asubuhi hujakipata. Unaenda shule unasoma na kurudi ilikuwa ni saa 10. Maisha kijijini unajua. Saa 8 kwanza saa 6 kama na nusu mnaruhusiwa pale, inabidi mkale kwanza nyumbani. Afu muda fulani urudi na shule mpaka saa 10 hiyo jioni. Lakini bro unarudi nyumbani ukuti kitu. Yaani umeondoka bila kitu, unarudi nyumbani ukuti kitu. Hapo unakuta bukta viraka kibao yani. Shule unaenda pekupeku. Unajua ni shati lenyewe ni viraka kila sehemu, madaftari yenyewe mtu na madaftari matatu. Unakuta humo, yani daftari moja mumo mwandiko, mumo hesabu.
Nachanganya masomo.
Yaani unaanzia huko, wengine wanaanzia nyuma, ili mradi tu maisha yasonge. Ila mimi kiukweli nilikuwa napenda sana shule na nilikuwa na akili vibaya.
Okay.
Mungu akanisaidia kishida shida nikamaliza darasa la 7. Nikafaulu kwenda sekondari. Nikasoma form 1 kwa shida bro. Yaani maisha yakawa ndo yale yale. Maisha ambayo yasiyobadilika bila kaka yule kupambana kuleta chochote kitu. Nao nilikwambia wakubwa wao, yani hata simu ilikuwa hamna. Yaani msaada wote kutoka kwao hamna kitu yani.
Yaani nyinyi ndio mnapambana pale nyumbani.
Sisi na sasa ni yeye ambaye kaka yangu. Maana mama ni hajiwezi, mlemavu.
Okay.
Kila kitu ni umfanyie.
Maisha duni sana.
Duni sana kaka. Mungu akanisaidia nikafika form 2 nikafaulu vizuri. Yote anasomesha kakaangu huyo nakwambia. Form 3, form 4 nikafaulu kwenda form 5. Ila sasa kwa sababu uwezo wetu ulikuwa ni mdogo sana pale nyumbani, nikashindwa kuendelea na shule.
Okay. Yaani ulifanikiwa kufaulu lakini kwenda sasa form 5 ndio ikawa kipengele.
Ikawa kipengele kipo hapo. Kwa sababu yule brother zangu sasa akashindwa ajigawe, ahudumie nyumbani pale wadogo zangu wale, mama kama hivyo, mimi mwenyewe kula kwangu bado mazingira ya shule, ikanibidi sasa niishie hapo yani.
Okay.
Nikashindwa kuendelea na shule. Ikabidi sasa nikae mtaani niwe msaada tena kwa kakaangu yule. Nika sasa mimi kanikulima nalima, yani kazi yoyote tu ili mradi maisha nyumbani pale yaende safi. Nikakaa kama miaka 3 hivi. Nikaendelea kufanya kazi hizo na wenzangu ambao nilifaulu nao kwenda form 5 wakawashamaliza hadi form 6 na wengine kwa sababu watufaani nani vipato blaza, unajua. Wenzangu kawa wanaendelea, wengine washaingia chuo,
Wewe bado unawasoma mtaani.
mimi bado mtaani nasaidia familia yangu. Nimefanya kazi nyingi tofauti tofauti za halali hadi muda mwingine hadi sio kwa rasmi kwa binadamu kufanya, ili mradi tu familia yangu iishi vizuri. Nakumbuka kaka, kuna siku moja, maana mimi kipindi nipo shule somo ambalo nilikuwa nalipenda afu na perform sana math, yani hisabati, nilikuwa nafanya sana vizuri shuleni. Na mwalimu wangu wa math alikuwa ni wa kike. Naomba tu ni hifadhi majina. Mwalimu wangu alikuwa wa kike na alikuwa hakai mbali sana na nilipokuwa nakaa mimi. Kuna siku hiyo nilikutana naye mwalimu wangu yule. Kwanza yani alihuzunika sana baada ya kuniona na maisha. Yani wana siku ile nilikuta nipo na toroli. Asikitika sana akasema da, sina tu ule uwezo. Kanivuta pembeni kwanza. Kaninunulia disorder siku ile, kupiga naye story. Alihuzunika sana kwamba yeye hana uwezo wa kunipeleka tena shule. Yani ana support shuleni, alikuwa ananikubali yani kwamba anaelewa kwamba mimi nafanya nini nikiwa shule na kujituma kwangu anajua yeye kwamba nilikuwa najituma mimi kiasi gani.
Kama alikuwa anakusupport.
Tukaongea mengi pale pale, ila akaniambia kwamba kuna kitu nitakusupport, si utakuwa tayari? Nikamwambia mimi hata sasa hivi nipo tayari. Utakuwa unisupport vipi? Akaniambia basi sikia, simu na simu, mimi kipindi hicho hata simu sina. Akaniambia basi Jumapili njoo kwangu. Tuongee vizuri, nitakuwa hapo nyumbani. Njoo bila kama saa 10 hivi jioni. Kweli mimi nikaweka akilini, maana ilikuwa siku ile ilikuwa siku ya Alhamis.
Nikasubiria mpaka Jumapili, nikafanya mazingira yangu pale. Nikaenda mpaka kwa mwalimu wangu wa zamani. Akaniambia kwamba kuna ndugu yake ana ofisi, yani ana biashara. Ila biashara yenyewe ilikuwa ni ya baa. Akaniambia kwamba kama unasukuma hivi toroli afu kama maana ni siku nilimwambia sio kila siku toroli kwamba napata, yani maana nilikuwa nabeba taka muda mwingine. Napitia kila nyumba mwenye 200 shilingi ngapi na kusanya. Sasa kama kazi unaweza kufanya, kule kuna ndugu yangu mimi ana baa kubwa sana Morogoro mjini, lakini napo pia nitahifadhi jina. Kwani sikupeleke kule ukapambane ukapata 100 200 kusaidia familia. Nikamwambia mimi nipo tayari, mbona hata sasa hivi kusema unipeleke mimi naweza kwenda fresh nikafanya kazi. Kweli basi ikaenda hivyo mpaka siku akanipeleka kule. Kwa nikafika pale, kazi yangu mimi rasmi ikawa ndio hiyo. Kazi yangu mimi yani nafuata vinywaji, vikipungua pale na kuchukua vinywaji na vipeleka pale ofisini, na hesabu chupa pale. Muda mwingine nasafisha vyoo. Yaani kama mtu kama usafi pale, kusanya kutunza mazingira pale za pale nahusika mimi.
Yaani kazi zile ngumu ngumu za pale ndo unahusika wewe.
Muda mwingine ndiko mlinzi na kwa mlinzi akitaka kutoka aniacha mimi pale. Bwana niangalizie. Maisha yangu akaenda vile, na kutokana na ugumu wa maisha ya nyumbani kwangu yani. Najua mamangu maisha anayopitia na wadogo zangu na kakaangu anapopambana na naona. Kwa hiyo kanibidi mimi nikaze sana pale kaka. Nikapambana sana pale. Maisha kaenda pale kama miezi 4 5 hivi. Kwa hiyo kila mtu akawa amenizoea, bosi wa pale akawa anapenda uchapa kazi, yani jinsi ninavyopambana kazi zangu anazielewa. Kuna siku nakumbuka hiyo, yule ambaye alikuwa meneja sasa. Siku hiyo nilisikia tetesi kwamba mimi sipendi sana kumfuatilia mtu ambaye yupo juu yangu kama ni bosi wangu. Kwa hiyo nilisikia tu wadada naongea pale, bwana huyu meneja bwana kaondoka, tangia jana haonekani. Kuulizia vizuri nikaambiwa kwamba aliiba hela mule. Yaani za kaunta zile za mahesabu yale mauzo, maana bosi ndio mwingine hata siku mbili, siku tatu atokee. Kwa anasimamia yani, maana bosi wetu sisi hana shida ndogo ndogo, yani kwamba ana simu tu ana muda mwingine anaweza kwambia niingizie au nitakuja.
Yeye kama meneja ndo anasimamia.
Sasa alikusanya hela kama siku tatu hivi akaondoka nazo.
Samahani kidogo brother, nikukatishe kidogo hapo, tupishe adhana kidogo.
Sawa.
Haya.
Yule meneja akawa amechukua zile pesa za mauzo za siku tatu akawa ameondoka. Siku hiyo bosi mwenyewe kabisa mhusika mwenye baa akawa amefika pale. Fika pale akakagua kweli, akapiga hesabu za pale, ni hela nyingi, maana ile baa ni kubwa kiufupi. Inajaza sana watu yani. Sasa pale akawa amepiga hesabu zake haraka haraka, na kwa sababu mimi nilikuwa napambana sana na nilikuwa ananielewa yani jinsi ninavyopiga kazi pale. Akaniambia basi kijana wangu, naomba nishikie hizi siku mbili tatu huku natafuta mtu wa kukaa hapa. Na kwa sababu yeye mwenyewe kwa pindi napelekwa pale na ule madam wangu alikuwa anajua mimi CV yangu kwamba mimi kuhusu hesabu hazinipigi chenga. Kwa hiyo ikawa tayari rahisi kuniamini. Kweli mimi ikabidi sasa nianze rasmi tena kwa kazi ya meneja. Japokuwa yani kwa muda mfupi, kwa siku mbili nijishikize tu mwingine.
Yaani ujishikizwe ili wakati wanatafuta mwingine.
Kweli nikakaa pale kama wiki mbili hivi. Ila sasa akawa kila akienda akawa kama sasa na wasiwasi. Akai sasa kama anavyokaga siku tatu sio siku ngapi Akawa sasa leo kesho huyo kaingia ofisini. Ila akipiga hesabu zake anaona zinaenda sawa. Kila akipiga hesabu zake zinaenda sawa. Kama wiki mbili zikawa zimepita hivi. Na siku hiyo kuna bonge la show, yani kuna show alikuwa ameiweka. Kwamba watu wakawa wamejaa, yani watu unajua watu wengi brother. Yaani siku hiyo kama ni hela tupiga sana hela siku hiyo. Na yeye akaja pale akapiga hesabu zake vizuri, akaona kweli nilipopiga mimi ndo vile vile, afu hela yake yote, yani hela yake imetimia kiufupi. Alifurahi sana, akaniambia sasa kijana wangu, mimi sina haja ya kumleta mtu mwingine. Inabidi uendelee kufanya kazi hapa. Au unasemaje? Nilimshukuru sana siku ile. Na nilifurahi maana ilikuwa ni moja ndoto yangu kwamba nipate pesa ya kukidhi mahitaji ya nyumbani kwetu. Pamoja na kazi ile nilianza nayo pale nyumbani, mimi nilikuwa nakumbuka ni kwamba nikipata hela yangu kama napata nafasi ya kwenda naenda kabisa, naona pale ndugu zangu, muda mwingine natuma tu hela. Kwa hiyo ikawa sasa nimeanza rasmi sasa kazi ya meneja pale. Nikawa meneja wa ile baa sasa. Na kweli Mungu akawa anasaidia, nasimamia vizuri kazi yake pale. Kuhusu hesabu, napiga hesabu vizuri, nilikuwa sina tamaa kiufupi. Kwa mimi nafanya kazi yake kwa weledi, ili mradi tu nipate haki yangu vizuri. Nikipata haki yangu vizuri, nasaidia familia yangu. Na kama unavyojua baa, kama sijui kama unajua maisha ya baa, sidhani kama unaelewa wewe, maana hata muonekano wako sijui kama ushakufika.
Ya maisha ya basi fahamu vizuri.
Ufahamu. Baa Baa kama baa bwana, kila mtu anakuja pale na akili zake.
Kuna nini hapo maisha ya basi?
Na pale ofisini kwangu mimi kuna wadada wengi sana. Na wadada kwa mtu yoyote ni akifika pale, mtu ambaye anajua watoto wazuri hawezi kuruka. Ikifika ni lazima utapagawa wale wahudumu, afu wahudumu wakarimu kutokana mimi mwenyewe naelewa nini nafanya, basi nikawa naishi nao vizuri wale dada. Nikawa naelekeza jinsi ya kuishi na watu vizuri pale. Na baa anakuja mwenzangu na mimi, baa anakuja mtu mwenye hela zake, maana ni mchanganyiko.
Okay.
Sasa nikawa napiga hela kwa staili nyingi. Unakuta pale nikifika mimi pombe muda ule nilikuwa situmii. Watu wakija bwana, mpe tatu meneja yangu kwa sababu ya ukarimu wangu jinsi ninavyoishi poa na watu. Mpe bwana yule. Kwa hiyo unajikuta kwa siku zile bia bia ngezikusanya hata 15 zinafika. Kwa sababu mimi situmii, nakuta wale dada wale ambao sasa wa karibu, yani walionizoea sana wale ambao napiga sana story. Bwana tano za kwenu kunyweni, hizi 10 nipeni hela yangu. Unakuta sasa hata hela ya kula ngasitegemee tena mshahara, yani posho posho ipo. Kuna mwingine anakuja bwana, mimi namuelewa yule pale mfanyakazi wako bwana meneja. Bwana zuia 20 bwana hii bwana. Bwana sawa pale inabidi za kutosha yani.
Yaani posho zilikuwa za kutosha.
Kwa maisha yangu, yani maisha yangu yakaanza kuwa kidogo na uafueni. Maisha pale yakaendelea vile, na kuna siku moja nyumbani kule tatizo lilitokea. Maana nyumbani mimi niliacha nyumba ya udongo tu bro. Na siku hiyo mvua ilipiga sana, nikaambia bwana huku nyumba pande moja imeshuka. Mimi nikaomba pale ruksa pale chapu, nikaingia kule nyumbani nikatafuta rasmi.
Muda huo sasa wewe ushakuwa manager rasmi, hakukuwa na haja tena ya kufanywa replacement kwamba aje mwingine. Yaani tayari ushapitishwa.
Nilipitishwa na kwa wiki mbili tu.
Okay.
Yaani yeye mwenyewe kwa mdomo wake, mimi hapa haina haja kuleta mtu mwingine, kwamba kaelewa kwamba mimi kitu gani nafanya. Maana yani da blaza, si nikwambie nini. Upande wangu mimi niliona kama angekewa kutokana na ugumu wa maisha ambayo nilikuwa napitia.
Okay.
Siku hiyo nikaenda mpaka nyumbani kule. Ikabidi sasa nimtafute fundi pale arekebishe. Ule ukuta wa ndani vile vile akapiga tu kwa udongo, ila kwa nje ndo akapiga plaster. Nyumba nzima kwa nje na ndani, chini sakafu fresh. Nikajaza tena pale mahitaji mengine pale. Maana juu kwa nyasi tukatoa, akapiga bati, yani siku hii moja. Na binadamu unajua jinsi tulivyo. Kuna wengine walikuwa na fly. Kwa muda ule mimi kwa sele kitu kwanza. Nikaa nimerudi tu ofisini kwangu, nikapiga piga kazi pale. Yaani kiufupi pale nyumbani kawa maisha kidogo akabadilika. Kwa kuna linki fulani ambayo tukawa tushafikia.
Okay.
Maisha kidogo akawa poa. Hata yule brother zangu pia nikawa naye kama nalipa fadhila kwake. Yule alikuwa na support kila kitu nyumbani. Nikiwa na hela muda mwingine brother ya soda. Sasa bwana, kumbe mimi na support ninavyo support nyumbani. Kuna baadhi ya watu nyumbani kwangu wakawa wapendi. Ndugu. Haswa alikuwa ni shangazi yangu na mume wake. Yaani shangazi
Shangazi ambaye ni ndugu wa baba yako kabisa.
kwa baba yangu mimi kabisa, ambaye marehemu baba yangu. Akawa hapendi. Nilikuwa shangazi yangu wawili. Wewe mmoja mume ana, mwingine na mume. Hasa shangazi yangu mwenye mume na wasio kwamba ni kifupi wao watatu, huyo mjomba wangu, shangazi, wao kwa lao moja yani. Kumbe alikuwa anaumia mimi ninavyo support upande wa yani familia yangu kwamba kama vile mama.
Na support ya kweli kwa inaonekana kubwa kuliko hata yule brother ambaye anapenda mambo ya usaidizi wa waganga si nini.
Kiufupi nilimzidi mpaka yeye pia nikanamsupport. Na hata hao mashangazi pia nilikuwa na support. Mimi kiufupi nilikuwa sibagui, ila yani ni miongo, si niseme hivyo. Binadamu afadhiliki bro. Hilo likalili yani. Binadamu bwana siku zote afadhiliki. Sasa ile support yangu naitoa kwa mama yangu kama vile namsaidia wadogo zangu. Maana mpaka madogo nikawa nasomesha mimi sasa. Akawa hapendi kabisa. Ila kwa kipindi kile mimi nilikuwa sielewi chochote. Support yangu wewe. Hata kuna kipindi pia hata ile hela nilikuwa naipata huku. Kuna muda fulani kama ilikuwa inashuka. Kumbe wale baadaye, yani kwa baadaye sasa nikaja kujua kwamba ninavyowakabidhi hela mkononi kama ushangazi, kumbe kuna mambo yake pia alikuwa anayafanya. Ila mimi nilikuwa mtu wa ibada, napenda sana kumomba Mungu. Japokuwa nilikuwa kweli siendi hata msikitini nini au kanisani. Ile kwa napenda sana nikikaa mwenyewe namuomba sana Mungu.
Okay.
Kwa kidogo ikawa ndo support, yani ni ngao yangu kwa kipindi kile kwa upande wangu mimi. Ila ikaenda ile hali, ikaenda ikaenda. Nikajikuta brother naanza kuumwa yani. Kuna kipindi niliumwa homa kali sana. Ikanipelekea mpaka nikaomba ruksa pale ofisini, nikabidi nirudi nyumbani sasa kwa mama pale. Nimekaa pale, nimejisikilizia, nimeenda hospitali, nikaambiwa kweli na malaria. Nikafungishwa madawa pale, nikatumia yale madawa lakini naona hii malaria gani isioisha, na nikarudi na hospitali, malaria huna, lakini bado naumwa vibaya.
Nikajikuta muda mwingine kwamba yani nawaza vitu ambavyo havipo, yani hichi kichwa nikasikiliwi, yani kama mtu vile ni yani si nisemeje yani. Yani kama mafaili yanaingiliana kichwani. Naweza nikawaza kitu fulani, yani nikakaa nacheka mwenyewe, afu najishtukia, kwani nimefanya nini hapa? Yani kama mtu fulani ambaye kuna hali fulani inanijia ambapo kwa muda ule mimi sielewi kwamba nafanya nini. Naweza nikafanya kitu hapa, afu najishangaa mwenyewe yani. Anafanya nini? Na unaweza kaniongelesha kitu sasa hivi, naanza yani unaweza ukatoka hapa ukaenda sehemu labda sehemu nyingine huko. Ukarudi ndo unajikuta mimi nikujibu yani. Yani kupoteza yani napoteza na kama nini mtu fulani naanza kudata najiona kabisa.
Yaani kama unaanza kupoteza hivi.
Ila kuna alifanya kwamba kuna muda kama na data afu nikikaa mwenyewe najiuliza, kwani nafanya nini? Kwamba sio kwamba mtu nilopoteza. Hivyo. Ila hali imeendelea imeendelea imeendelea, nikajikuta sasa kuna muda sasa naanza kuona nani, namuona marehemu baba, maana kuna nilionyeshwa picha tu. Namuona marehemu baba. Maana huyu shangazi yangu mwingine naye na mume wake, nilikwambia mwingine na mume, naye alifariki. Na mume naona wale marehemu ndugu zangu
Watu ambao wameshafariki.
washafariki. Nawaona, nakuta wananipa ishara kama mtu anakuvuta kwa mkono anakupa ishara njoo, anakuita.
Anakuita hivi.
Yaani mimi nikasielewi, yani mtu fulani kwamba nishapoteza. Na hata kazini kule sasa siwezi kwenda tena, maana nilikuwa yani ni mgonjwa kiufupi. Ile hali nimeendelea nayo, nimeendelea nayo mpaka kafikia stage sasa nikadata kabisa mazima. Nikawa ni mtu wa kufungwa kabisa kamba, nakimbia. Yani mimi ukinifungulia kamba bro, unaweza ukatoka hapa hadi Mahenge. Unanikimbiza mimi. Yaani unanikimbiza na yani na nishachanganyikiwa na wenyewe alafu zimeruka.
Yaani kiufupi ulikuwa sasa ushachanganyikiwa, akili zimeruka,
Na wenyewe walioniambia ni kwamba nilikuwa nakimbia mbio sishikiki yani.
spidi,
Speed yani kama Usain Bolt. Wenyewe walioniambia yani kwamba nilikuwa na speed ya ajabu, najikuta yani kwamba ovyo.
nakimbia hovyo yani.
Sasa nikawa ni mtu wa kufungwa tu kamba. Yaani kifupi sasa nikawa mgonjwa kabisa rasmi, yani chizi, nimedata kabisa yani. Kuona ile support, maana support kubwa nilikuwa natoa mimi. Kuona maisha ya uchumi pale nyumbani akaanza kuyumba. Japokuwa
Maana hapo tena hata kazini hakuna.
hakuna, japokuwa nilikuwa naambia mwanzo mwanzo yule bosi wangu akawa na support kidogo. Chochote kitu naye ikapelekea naye akakata kabisa ile huduma. Maisha yakaenda vile kwamba ni chizi sasa. Nahudumiwa pale na mama yangu na yule kaka yangu ambaye kama mganga. Ila kwa sababu nilikuwa sishikiki. Kwa hiyo hata yule ndugu yangu naye kwa sasa muda mwingine nashindwa kwenda kazini kwake, anilee mimi na mama. Kwa maisha yakazidi kuwa magumu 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 magumu. Kuna kipindi fulani sasa kuna hali kama imenijia. Yaani umeona hapa kifuani hapa. Nikawa na kichomi sio kichomi, yani kwikwi sio kwikwi. Yaani ikafikia sasa ukinipa kitu chochote mimi hakipiti, yani nakitoa. Nakitoa ni chochote nakitoa. Kwa jinsi alivyoniambia mama yangu kwamba hakiingii kitu wewe.
Yaani hakiingii kitu chakula.
Jinsi alivyoniambia sasa nimekaa kama wiki na siku, yani wiki kama na siku 3 hivi. Yaani sema kama siku 10 hivi. Yaani kama ni uji unapita kidogo. Yaani kama yani ni kidogo, yani asilimia nyingi nakitoa ni kabisa kinarudi. Sasa ile hali ikanipelekea mpaka yani nilivyoambiwa kwamba nilipata umauti, nilikufa.
Ulikufa.
Nilikufa. Yaani kabisa nilikufa, kufa nini nilifanya.
Yaani watu kabisa wameona, yani wanafanya msiba, wanajua leo huyu mtu amekufa.
Yaani ni marehemu kabisa, nimefariki yani. Mtu ambaye kafa, nilikufa kabisa, yani mimi nilikufa.
Eh bwana.
Nilikufa ila kwa siku ambayo hiyo mimi najiona kabisa nakufa. Yaani siku hiyo yani baada ya kufa pale kwa wao kuona mimi nimekufa ndio ufahamu wangu kama ukanirudia. Ila ufahamu unirudia kabisa naona mwili wangu mimi ni ule pale.
Sijakuelewa hapo. Hebu twende taratibu. Yaani ulikufa lakini ufahamu umekurejea. Maana yake wakati unaumwa ulikuwa huna ufahamu.
Wakati naumwa nikawa sina ufahamu na mpaka kile kipindi cha kwamba
Au wakati huo unaumwa ndio ulikuwa sasa akili haziko sawa, yani chizi ama?
nimeanza na uchizi. Nisikize vizuri, nimeanza na uchizi kama uchizi. Hapo ni mtu ambaye sijitambui, nafanya vitu vya uchizi. Imeenda ile hali, imeenda ile hali, ikanijia hali sasa ya kutokula yani. Chakula kaa kiingii. Nimeumwa kwa siku kadhaa. Siku ambayo nafariki mimi, nakufa yani siku ya kufa ile nimekufa. Na ndo akili yangu ikanirudia. Ila sasa akili inarudia, najiona kabisa ni mimi nimesimama kama kimvuli. Ila mwili wangu naona ule kule kitandani ambapo sasa wao wameamini mimi nishakufa. Ina maana mwili upo kitandani kama marehemu. Ila mimi najiona, mimi najiona hivi, mimi kama hivi.
Wewe unajiona kabisa ni wewe yule pale. Yule pale unajiona nimelala pale. Kila kitu chako ulichokuwa nacho yule mtu mwingine anacho.
Ni yani mimi najiona nimelala pale. Ila ni mimi mwenyewe nipo pembeni. Yani kama kimvuli ambapo wewe nikikuita kwa mfano nikikwambia wewe au nikisema mama, ni mama asikii, anioni.
Na watu wote wa pale nyumbani wote wanajua wewe umekufa. Yaani wanalia msiba.
Yani ni msiba. Na mpaka watu wakajaa, ni msiba yani kwamba mimi nimekufa, nimefariki, ni marehemu. Kwa siku ya kila mtu anajua ni marehemu, ni marehemu.
Ila mimi najiona kabisa nimesimama. Ila mwili wangu pia nauona ule kule.
Bwana.
Ila nikimuita mtu hasikii.
Vitu vya maajabu kabisa hivi. Unajua mtu anaweza akafikiri labda ni vitu vya kufikirika.
Sio rahisi kwa mtu mwingine kwa kufikiria kama hivyo. Ila sasa kwa watu ambao walikuwa karibu na sehemu ambayo mimi nilikuwa naishi wanajua iko hichi kitu kwamba kimenitokea.
Haya mambo yapo kweli, mtu anaweza akafa kabisa hivi, na mpaka leo tunazungumza mimi na wewe, manake uliepukana na kifo.
Na haya mambo ni yapo na sio yapo, sio kwamba eti yalikuwepo. Ni yapo. Na mpaka dakika hii mimi naamini kuna mwingine alikufa kama mimi, na siku mbili tatu mbele Mungu akipenda kwamba aendelee kubaki duniani na atakuwa kama mimi, na kama bahati yako kupiga naye story, kushare naye, utashare naye bro. Wapo.
Kwa ukawa unajiona pale mara mbili.
Nikaa najiona pale. Ila sasa nikanajikuta hata nikiita kwa sauti kubwa hakuna mtu ambaye ananisikia. Zidi zidi watu wanajaa pale, watu wanalia. Yaani kifupi, yaani maandalizi ya msiba kwa pale akaanza. Ila mjomba wangu alikuwa ametoka. Mjomba wangu, eti mjomba wangu samahani, huyo kakaangu alikuwa ametoka. Alikuwa yupo kazini kwake kule. Sasa baada naye kupigiwa simu kwamba mimi nimefariki, ikabidi arudi chapu. Kama unakumbuka vizuri nilikwambia kakaangu yeye ni mganga, japokuwa ni saidia fundi, yani saidia wa mganga.
Mganga msaidizi.
Yani fundi msaidizi labda niseme hivyo. Yeye kaleta dawa fulani, kwa hiyo kidogo ana maono, anajua. Baada ya kufika tu kaka yeye, lakini yeye pia akawa kwa muda ile yeye anioni wala anisikii. Ila yeye
Yaani anaangalia ule mwili ambao hata na wewe unauona.
nauona. Ila vile vile kwa muda ule naye anisikii wala anioni. Ila jamani, hebu nisubiri nakuja
Baada ya kuona tu.
kuona tu labda nisubiri nakuja.
Alikuona upo ukoje mpaka akashtuka akaona ngoja atoke kwanza.
Maana kwa pale ule mwili jinsi ulivyokuwa, ambaye mimi jinsi nilikuwa najiona kabisa. Ule mwili wangu mimi ulikuwa unalia ni muda wote, machozi ambayo hata kwamba walikuwa wanakinifuta, machozi yalikuwa hayakauki. Yaani ilikuwa muda wote nalia.
Yaani umekufa lakini unalia.
Mwili wangu ambao nakuona uona mwili wangu nauona wapo. Mwili ulikuwa unatoa machozi muda wote.
Yaani sio kulia kwa sauti, ni machozi yanamwagika.
Ni machozi ambapo kabisa naona watu wanafuta, hasa mama yangu, maana mama yangu alikuwa amemsogeza pale kwenye ule mwili. Akawa anafuta kabisa. Kila machozi yalikuwa yanaendelea kutoka. Kwa kaka kuja pale,
Na wamehakikisha kabisa, wamekugusa, wamefanya uchunguzi wao kuhakikisha kwamba huyu mtu tayari hatunaye tena.
alianza mama pale, nao shangazi yangu wote wawili wakawa washafika, huyo mjomba, kila anaogusa mwili anathibitisha bwana, huyu hatupo naye. Majirani waliosogea pale na wengine watu wazima hadi mababu wazee kabisa wanasema bwana huyu nikafariki.
Wazee kabisa.
Japo kwa mimi mwenyewe najiona na nalia yani mwenyewe kwa natoa sauti kubwa ambapo wao hawawezi, yani sio walikuwa naamini walikuwa wanisikii. Maana kwa sauti ile laiti wangekuwa wananisikia wangekuja kunitoa jinsi sehemu nilikuwa nimesimama. Maana nilikuwa nimesimama pembezoni ya mlango wa kitanda nakiona hiki hapo.
Na mwili ule unatoa machozi.
Mwili wangu unaendelea kutoa machozi vile vile.
Kaka alivyoona vile,
Kaka naona vile akawagomea akamwambia bwana huyu hajafariki. Wa kwanza kujibu shangazi yangu ule mkubwa na shangazi yangu mdogo na mjomba. Wewe unasema hajafariki, wewe sisi wote tuna akili, wewe mtoto vipi? Wanamwambia sasa kaka yangu.
Wanamshautia.
Wanakuja juu sasa. Wewe mtoto vipi? Huyu mtu kafariki unasema hajafariki. Iblaza akanabisha huyu hajafariki. Na kama huyu ndugu yangu mimi sitaki azikwe hapa. Mama unanisikia, huyu si ndugu yangu mimi sitaki azikwe. Mpaka mimi nitakapofika. Niacheni mdogo wangu. Shangazi na shangazi na ule mjomba na watu wazima wengine, mtoto naye kadata huyu. Si unajua msiba mtu anapopokea yeye. Na kwa sababu ni mtu wake karibu na watu wengi wanajua historia yetu ya maisha pale. Mtoto kadata huyu kwa sababu ndio kafariki afu ndio alikuwa anamtegemea. Kwa hiyo sasa kila mtu akanamtoa tena maana kakaangu mimi kwamba naye kaanza kudata. Ila blaza pale akuishia pale, blaza akawa ametoka sasa. Kaka kama dakika 10 hivi na akarudi na ule mtaalamu sasa ambaye mganga ambaye anafanya naye kazi. Kuja pale mganga wake mkuu wakaomba pale watu wapungue pungue.
Mganga wake sasa mkuu.
Mwana ndani akabaki ya ule mjomba sasa, akaomba baki watu wa kiume sasa, abaki yeye mganga kakaangu na ule mjomba sasa kama ni party ya familia kwamba yeye ni mkubwa sasa pia ambaye mume wa shangazi yangu.